Kiona jambo kubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wamemaliza mchezo salama pande zote mbili, mechi imeisha ikiwa salama kabisa usajili. Lakini jambo kubwa niwapongeze mashabiki pamoja na wanachama kwa kujitokeza kwa wingi, sio kuja uwanjani tu, kujitokeza kununua vifaa vya sponsor wetu. Hilo jambo kubwa, na hata mwenyewe tajiri amefurahi, amepiga sauti mara tano kwetu, kwa sababu tumefanya tukio kubwa sana ambayo watu hawakutarajia. Mimi nilipokaa wote ukiangalia nyekundu, blue, nyeupe, nyekundu, blue, nyeupe. Ukiangalia waliovaa jezi za zamani hawafiki hata 20%, maana wote tumevaa jezi mpya, na ndio maana mzigo umeisha. Tajiri kaleta mzigo mwingine, kwa maanisha kwamba pesa yake ile milioni 38 tutakuwa tumelevel scoreboard, yaani pesa yake imesharudi kuelekea tarehe 16, maana yake anaanza ile mchuzi kati kutafuta faida ya pesa imerudi.
Tuzungumzie sasa tukio lenyewe ambalo limefanyika leo hii, Simba Day. Kwanza siku ya leo imekuwa ni siku ya namna gani? Tukio la namna gani bwana?
Tukio liko la kinamna kubwa sana, kwa sababu si kila siku tunakuja na slogan tofauti, tunakuja na mifumo tofauti. Kama ulivyoona uzinduzi umefanyika Iringa, lakini jezi uzinduzi wake umefanyika Superdome na watu wameingia kwa 250,000, maana ile ni tiketi ya platinum. Watu wameenda pale kwa ajili ya kununua jezi, lakini watu walikesha usiku kucha kuinunua ile jezi mpaka asubuhi, wanaamka wanamtia kwenye supu. Maana yake inamaanisha nini? Watu bado wana imani na timu yao, bado wana imani na wachezaji wao, wana imani na benchi la ufundi, lakini wana imani na tajiri, lakini baadhi ya viongozi ambao wako vizuri pia wana imani nao, na ndio maana hivi viongozi tunatoa salamu. Hata yeye Mangungu mbona amesimama pale leo, anaona umati wa watu unamsuta kwamba wanatakiwa waende wakabadilike ndani ya hii misimu ambayo hii miezi ambayo minne imebaki kabla kuelekea kwenye uchaguzi, wakabadilike ili wakafanye vizuri. Wasipobadilika maana hakuna tutakachopata msimu ujao. Tuna timu nzuri, tuna benchi la ufundi nzuri, tuna wachezaji wazuri, lakini tuna mashabiki na wanachama ambaye kweli wanatakia mema klabu yao. Viongozi wakasimame, wakaache tofauti zao. Msimu unaanza, twende tukafanye vizuri, na sio kwingine, tunaanzia kwenye ngao ya jamii.
Usajili ambao umefanyika mnani, kikosi chenu mmekiona ni Simba ya namna gani?
Simba ni bora. Simba nimeiona vimeingia vikosi vitatu, lakini kila mchezaji anaingia unasema wow, yes, ni mchezaji ambaye anaenda kutupa kitu siku za usoni. Kwa hiyo mimi naamini msimu huu tumesajili wachezaji, hatujasajili wauza mboga. Mimi naamini tutaenda kufanya vizuri kwenye pichi, lakini sisi mashabiki kama wanachama tuwape support wachezaji wetu, tulipe support benchi la ufundi, tumpe support kubwa tajiri aendelee kuongeza nguvu, kuwekeza pesa, na sponsor wengine ambao wanakuja wapewe nafasi kuingia Simba. Wachezaji wanenepe, wanone, ili mradi wahakikishe wanaitumikia klabu yetu ya Simba Sports, tuhakikishe msimu huu tunarudisha heshima yetu, mataji yanarudi, lakini Afrika pia tuna malengo ya kucheza fainali na kuchukua kombe barani Afrika. Walinikosea sana sana. Mtu kama amefanya kosa, sababu tunakuja kwa ajili ya amani, sawa. Mtu kama amefanya kosa, nenda kamweke ndani. Kama hakuna kosa, huwezi kumchukua mtu kwenda kumweka ndani. Kwa hiyo ni kosa kisheria. Tumuombe Mheshimiwa Jumanne Muliro, anafanya kazi kubwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Hawa watu wake underground ambao wanaingia saizi wanataka na wao kiki ili waonekane wako vizuri, wafanye kazi zao kiuweledi, wasiwakamate watu kinyume na utaratibu. Imeniuma sana kiukweli, lakini lile limepita, nimetoka, wadau wamekuja wamenitoa, mambo mengine yanaendelea. Tuende kwenye mchezo wenyewe. Mimi leo niwapongeze kwanza mashabiki pamoja na wanachama, tumejitolea kuja uwanjani kwa kiasi kikubwa. Tumeona hapa full house, watu wamekaa mpaka kwenye ngazi. Hili ndio jambo kubwa ambaye wana Simba wanaolijua siku zote. Timu imekosa makombe yote manne, sawa, misimu minne yote tumekosa makombe, lakini tumefungwa mechi tano, lakini unaona mashabiki bado wana morali. Lakini kilichonifurahisha zaidi, tumenunua jezi kwa asilimia 99.9. Wote tuliokuwepo hapa, asilimia kubwa jezi nyekundu, blue, nyeupe. Ukimwona mtu kavaa jezi ya zamani, basi ni asilimia 10 au asilimia 5 tu, kwa jinsi mazingira nilivyokuwa nayaona. Ndio maana tajiri alifurahi, na hata mwenyewe Jeruti anajua hela yake milioni 38 imesharudi. Tunamwambia mzigo kama alioingiza juzi mdogo, alete mwingine. Mzigo alioleta juzi ambaye umerudi bei ile, watu jezi nyekundu iliuzwa mpaka 80,000, lakini mzigo umeingia mpaka leo uwanjani nje hapo tunauza 45,000 ile ile.
Muda umeisha kukaa humu ndani.
Kwa hiyo mimi naamini binafsi alete mzigo mwingine.
Bwana, tuzungumzie tamasha ambavyo mmeliona.
Hivi nyewe mnavyoongea
Unasemaje mna?
Tamasha lilikuwa bora, tamasha limefana.
mnisikii au? Muda umeisha, mtaki kuonekana humu ndani.
Ninachokiamini mimi, hakuna mwingine yoyote anaweza akafanya tamasha bora kama lilivyofanyika leo Simba. Yaani wamefanya kiukubwa kuliko misimu yote. Tunakumbuka alishai kuja Monde na helikopta, lakini hili limevunja lile la helikopta. Hii hatari Ulaya. Kama Ulaya hii.
Wewe kaka hapo wewe, muda umeisha.
Bwana, kama fainali ya UEFA. Hii ni hatari. Hii ni hatari sana. Binafsi mimi nimefurahi sana.
Muda umeisha.
Tamasha limefana, tamasha limekuwa zuri. Naamini msimu ujao litakuwa zuri zaidi zaidi ya hili. Hao wengine wa kuiga tutawaona hapa wataiga.
Heshima kwamba unaona kabisa mwalimu ameficha vitu vingi sana katika mechi ya leo. Kaifanya kuwa mechi ya bonanza, lakini hakuitaka kuwa mechi ya kufungua kodi. Kama umeangalia jinsi ambavyo kikosi kimeanza, yani ni vice versa nyingi sana, kwa sababu kuelekea game yetu ya tarehe 16 ni game moja ya ushindani, ni game ambayo inakwenda kufungua pazia la mashindano. Kwa hiyo lazima mwalimu atumie mbinu. Kama uliangalia Tangia kikosi cha kwanza, cha pili na cha tatu chote ambacho kimecheza leo, ndani yake kuna siri kubwa sana ambayo mwalimu Fadlu ameificha. Yote hayo ni mbinu za kuelekea katika game kubwa ya kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo mimi ninachoamini kabisa kwamba kupitia klabu yetu hii, kupitia wachezaji hawa ambao leo wametambulishwa, mimi na imani kubwa kabisa kwamba tunakwenda katika msimu ambao tunakwenda kurudisha heshima yetu ambayo tumeipoteza kwa muda mrefu. Ni wachezaji wazuri ambao wamesajiliwa na uongozi wetu wa Simba. Kwa hiyo mimi nina imani kubwa 100% ni msimu wa mafanikio.
Unayo timu ya kucheza na mtani na kupata matokeo ya ushindi?
Nadhani katika usajili tuliofanya hatukumwangalia zaidi mtani, kwa sababu ukiangalia sisi tuna mashindano mengi sana magumu, ukiachilia labda mechi tatu au nne unaweza kukutana na mtani katika mwaka mmoja, lakini sisi tumesajili kikosi ambacho cha kwenda kufanya ushindani mkubwa katika bara la Afrika na mashindano yote ambayo yatakuja mbele yetu, na ndio maana nikakwambia tuna imani kubwa na kikosi chetu, tuna mwalimu mzuri, tuna kikosi kizuri ambacho niwaambie tu wana Simba wenzangu, kuanzia tarehe 16 na mechi zijazo ni ushindi tu, hamna kitu. Asante, ni kweli. Ni msimu ambao unajua kabisa kwamba tumepoteza heshima katika masuala ya kupata ubingwa ndani ya miaka mingi sana. Kwa hiyo ni msimu ambao viongozi wamedhamiria ubaya ubwela, na ndio maana hatukuja na slogan yoyote. Tumekuja na slogan ile ile ya ubaya ubwela season 2. Ina maana kwamba ni msimu ambao unakuja kurudisha heshima kivyo vyote ili kuonyesha swala hilo. Tarehe 16 ni siku ambayo Simba inakwenda kufanya vizuri, ni Simba ambayo inakwenda kufungua.